Sio kwamba tulikwama wapi. Kwanza hebu uangalie mchezo wenyewe jinsi ulivyokuwa. Nadhani hata we mwenyewe pia umeiona game vizuri, sawa, na wachezaji wamecheza the best kama the way wanavyotakiwa kucheza, wameperform vizuri, sawa. Na pia ukumbuke mechi ambayo tumeenda kushindana nayo siku ya leo, yani sio mechi ya kitoto kusema labda ni kama mechi ya kawaida. Ni mechi kubwa ambayo na kwao pia ina uwezo mkubwa kiasi kwamba na sisi tulitakiwa tujipange somehow. Na pia kitu chengine tuseme kama ni bahati mbaya, kwa sababu hata lile goli lenyewe wao wenyewe pia hawakuwa wakiamini kama kweli tumefunga. Nadhani umeona, kwa sababu wamekuja kushangilia dakika ya mwisho kama vile kushtukia. Na goli lenyewe pia lilikuwa yani sio lile la kwamba eti yani halina ite hata ile amsha amsha ya kusema kwamba kweli wamefight mpaka likaingia lile goli. Ni kama bahati mbaya ambavyo mistake pia kipa alitoka kidogo nje ya goli, la pia hatukuwa na ule yani wachezaji pale golini wa Simba kidogo walijisahau wakadhani kwamba ule mpira utakuwa umetoka nje, na ndo kitu kilichosababisha yani labda ndo ikafungwa, lakini wachezaji wameperform vizuri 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 kama the best wenyewe tulivyokuwa tukihitaji, na ndivyo wachezaji walivyocheza. Tumeenjoy, tumefurahi.
Haji Manara leo amekosekana, sasa hivi yupo Dar es Salaam Yanga Africa. Leo hii Yanga wamefungwa goli 2 kule nchini Nigeria. Unamwambia nini Haji Manara?
Tuna mpango wa kwenda kumpokea airport.
Eh?
No, kwanza sikiza nikwambie, yani nataka nikuelekeze kitu kimoja.
Tuna mpango wa kwenda kumpokea airport.
Haji Manara kuondoka Simba ni sawa kama vile ametupunguzia somehow, sawa, kwa sababu sasa hivi Simba ndo itaonekana heshima yake, sawa. Hatuwezi kuwa na mwongeaji ambaye alikuwa kwanza, wewe umfikirii mtu na akili zake alokuwa akiwatukana hadharani, akiwaongelea vibaya, leo hii anasema mimi sijawahi kuwa Simba, nilikuwa labda nimelewa. Hivi wewe na kuingia akilini? Na wewe mtu ukimwangalia kabisa, yani akili yako kabisa ina mind sense kwamba unaanza ku complain sijui Haji Manara sijui hivi na hivi. I don't think that. Lakini pia nikwambie kitu kimoja, sisi hatukuwa tukimtegemea Haji Manara kwa sababu Haji Manara sio mchezaji, sio yeye anaoingia uwanjani kucheza mpira, yeye alikuwa ni mwongeaji tu. Kwa hiyo hata hatujali, yani ni sawasawa ametuongezea, tumepata vitu vingine tofauti.
Kwa Mkapa tarehe 25 mtakutana na Yanga. Utamfunga Yanga?
Kusema ukweli, mechi ina mambo mawili, sawa. Kuna kufungwa na kufunga, na pia kuna kudraw, sawa. Siwezi nikasema 100% kwamba nitamfunga, ule ni mpira bro, sawa. Kwa hiyo lazima tujipange, tujue nini kitaenda tutafanya, na tutakuja kuona tarehe 25, lakini kwa sasa hivi siwezi kusema kwamba lazima tutamfunga, hapana. Ule ni mpira na wale pia ni wachezaji wana mbinu zao ambazo wamezipanga. Hata kama sisi Simba tuna timu nzuri, tuna wachezaji wazuri, lakini haimaanishi kwamba eti ndo 100% tutaweza kuwafunga Yanga.
Let me ask you something.
Yeah.
Have you a boyfriend?
Yeah, why not?
Kwa mfano ikitokea sasa uchague mchezaji mmoja awe boyfriend wako kwa siku moja tu kwa wachezaji wa Simba.
Sasa
Yaani kidogo, yani siku moja tu mchague basi ambaye umempenda sana. Amekuvutia yani.
it's my secret. Siwezi nikazungumza.
Tell me, tell me, tell me.
No, hivyo ni vitu personal. Siwezi nikazungumza kwamba mimi I have a feeling with someone.
Au Manula.
Yani unaweza uka hapana.
Ambaye hata ukaribu naye tu.
Hapana.
Basi hata awe kushoto yani. Nani?
Au rafiki yako.
Awe rafiki yangu.
Yes.
Yani napenda wachezaji wa Simba ni wengi.
Mtaje mmoja tu.
Sawa.
Sitaki kuamini Bernard Morrison, sitaki kuamini, namtoa kabisa.
No, Bernard Morrison hapana. Yani nampenda the way anavyocheza uwanjani, lakini sio kwamba simpendi kwamba eti
Yes, kihivyo sasa. Kihivyo sasa. Ehe. Tell us, tell us.
hapana bwana, hilo swali unaloniuliza kaka ni gumu, nitashindwa kukwambia. Mimi nawapenda wote.
Au utaachika?
Hapana, ila mimi nawapenda wote.
Jamaa hata mmoja, mshikaji wako wa karibu tu yani.
Nawapenda wote, nampenda Banda.
Nani ambaye unampenda sana akiwa uwanjani?
Nampenda the best one hayupo, ameondoka.
Akiwa anakufurahisha sana akiwa uwanjani.
Ameondoka. Clatous Chama au Jimmy Mixon.
Son.
Mixon akileta barua fresh.
Hapana, sijasema hivyo. But he the best ambaye nilikuwa nampenda sana, yani hata nikifika uwanjani napenda sana kufuatilia the way anavyocheza, ila sio mbaya, tumepata wachezaji wengine ambao wana kiwango na wanacheza vizuri kiasi kwamba ukiangalia wewe mwenyewe unafurahika.
Poa sister.
Yani sio kwamba eti tumepoteza ile nafasi ya Miquissone afu ikakosa mtu wa kuicover. Hapana, tumepata wachezaji wazuri, nashukuru Mungu.
Apart from Simba, which kind of club do you like better more than Simba in out of this country?
Out of this country, the only thing I like is Man U.
Yeah?
Man U, Manchester United.
Manu. Hey, DJ kata, kata.
Sio kwamba tulikuwa mawapi. Kwanza hebu uangalie mchezo wenyewe jinsi ulivyokuwa. Nadhani hata we mwenyewe pia umeiona game vizuri, sawa, na wachezaji wamecheza the best kama the way wanavyotakiwa kucheza, wameperform vizuri, sawa. Na pia ukumbuke mechi ambayo tumeenda kushindana nayo siku ya leo, yani sio mechi ya kitoto kusema labda ni kama mechi ya kawaida, ni mechi kubwa ambayo na kwao pia ina uwezo mkubwa kiasi kwamba na sisi tulitakiwa tujipange somehow. Na pia kitu chengine tuseme kama ni bahati mbaya, kwa sababu hata lile goli lenyewe wao wenyewe pia hawakuwa wakiamini kama kweli tumefunga. Nadhani umeona, kwa sababu wamekuja kushangilia dakika ya mwisho kama vile kushtukia. Na goli lenyewe pia lilikuwa yani sio lile la kwamba eti yani halina ite hata ile amsha amsha ya kusema kwamba kweli wamefight mpaka likaingia lile goli. Ni kama bahati mbaya ambavyo mistake pia kipa alitoka kidogo nje ya goli, la pia hatukuwa na ule yani wachezaji pale golini wa Simba kidogo walijisahau wakadhani kwamba ule mpira utakuwa umetoka nje, na ndo kitu kilichosababisha yani labda ndo ikafungwa. Lakini wachezaji wameperform vizuri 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 kama the best wenyewe tulivyokuwa tukihitaji, na ndivyo wachezaji walivyocheza. Tumeenjoy, tumefurahi.
Haji Manara leo amekosekana, sasa hivi yupo Dar es Salaam Yanga Africa. Leo hii Yanga wamefungwa goli 2 kule nchini Nigeria. Unamwambia nini Haji Manara?
Tuna mpango wa kwenda kumpokea airport.
Eh?
No, kwanza sikiza nikwambie, yani nataka nikuelekeze kitu kimoja.
Tuna mpango wa kwenda kumpokea airport.
Haji Manara kuondoka Simba ni sawa kama vile ametupunguzia somehow. Sawa. Kwa sababu sasa hivi Simba ndo itaonekana heshima yake. Sawa. Hatuwezi kuwa na mwongeaji ambaye alikuwa kwanza, wewe umfikirii mtu na akili